Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kwenye comment section baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti hii voice ya Ricardo Momo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu.
Sasa hapa hiyo ni voice ya Ricardo Momo ambayo Mange Kimambi anadai kwamba ametumwa na Diamond Platnumz akawadanganye wafanyakazi wa Wasafi, akawadanganye toto, akawagaslight wafanyakazi wa Wasafi, akawadanganye toto. Anasema Ricardo Momo katuma hii voice ya dakika 5 kwenye group la wafanyakazi wa Wasafi tarehe 12 Machi 2025. Anasema it's so sad say, wafanyakazi wa Wasafi wana hali mbaya mno kwa mujibu wa Mange Kimambi. Sasa hapa komenti za watu ni nyingi, kila mmoja akizungumza lake, ambapo huyu hapa akaja akasema si mlisema redio ni ya kusaga, sasa imekuwaje ya Diamond? Kwa sababu kwamba kwenye shida Wasafi ni ya Diamond peke yake, kwenye raha ni Diamond kusaga na watu wengine. Kwa sababu kwamba kama ambavyo akitokea Rita akachepuka na Diamond wanamtoa Alia anabaki Zuchu. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba nani anataka tutajirike wote, lakini nyoka eti lakini nyoka atakaa kwake sawa. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi muache huyu kaka, mbona ni mstaarabu sana, unataka kumchafua tena huyo shekhe atakusomea kunuti. Hivyo vikalio vyako uamke asubuhi usivikute uanze kuchanganyikiwa wowo halipo. Kwa sababu kwamba wewe naye acha uchawi, tumekuchoka na maneno yako ya kugombanisha watu. Watoto wa kike kupenda umbea mnavonyenyekea. Diamond Dada Mange anasema ni dada yenu huyo. Kwa sababu anasema wewe dada bwana ni mjinga sana. Si ulisema redio ni ya kusaga ile? Kwa wale ambao mna wazazi wawili, please treat them with the honor, especially your mother. Pepo yako iko chini ya miguu yake. Anasema si walisema ametoka kulipwa bilioni 1.6, imekuwaje tena? Kwa sababu kwamba kwani hakuna Kiswahili ya hiyo gaslight, unatuchanganya bwana. Tulikubaliana Wasafi ni ya kusaga au hakuna, au kuna kikao sikuhudhuria nini? Huyu akaja akasema pia kwamba mchizi sijuzi tu katoka kulipwa mabilioni Ghana huko, imekuwaje tena? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sio Wasafi tu, kiufupi media za Bongo kulipwa wafanyakazi ni mtihani. Huyu akaja akasema kwamba yupo mmoja tunakaa naye mtaani, mfanyakazi wa Wasafi anadai jau sana. Akasema pia kwamba kuna media kila uchwao hutupa taarifa za utajiri wa bwana mkubwa, mbona mie sielewi au nyie mnaelewa? Sijawahi kusikia sisi kwamba sijawahi kusikia Bakhresa halipi wafanyakazi mishahara. Kaza kwamba yani Mange Kimambi unajua kabisa asilimia kubwa ya wateja wako English level ni ya kawaida, alafu unatuwekea maneno ya kwenye kamsi kweli? Watu wanashindwa kuelewa hii gaslight alikuwa anamaanisha nini Mange Kimambi. Bwana, ndio hivyo. Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.